Katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na uelewa wa teknolojia ya akili bandia, yaani Artificial Intelligence, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimeendesha warsha kuwapa elimu wanafunzi wa chuo hicho katika kuhakikisha kuwa taifa linashiriki uchumi wa kidigitali. Hayo yameelezwa na Makamu Mkuu wa Chuo cha UDOM Profesa Lughano Kusiluka leo Jumatano Agosti 10 mwaka 2022 wakati akifungua warsha hiyo chuoni hapa.
Lughano Kusiluka ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Leo hapa Dodoma tunaendesha warsha ambayo lengo lake ni kutoa uelewa kuhusu matumizi ya teknolojia mbalimbali na hasa teknolojia zinazotumia kompyuta katika kufanya kazi na kuboresha kazi ambazo zinaweza zikafanywa kwa mikono. Wote tunajua kwamba teknolojia ya habari na teknolojia zinazolingana na hizo zimekuwa zikikua kwa kasi, na ni vizuri na sisi kama taifa na hasa sisi Chuo Kikuu cha Dodoma kama chuo kikuu ambacho tunafundisha wanafunzi katika maeneo mbalimbali yanayotumia kompyuta na tehama, tukajua vizuri matumizi ya teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo leo tuna warsha hapa ambayo imeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kikisaidiana na Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela kule Arusha. Tumebuni mradi wa kuendeleza elimu kuhusu namna ya matumizi ya teknolojia mbalimbali na hasa teknolojia ambazo zinaweza zikaifanya kompyuta na vifaa vingine viweze kufanya mambo ambayo mwanadamu anaweza kufanya. Na hii ni kwa sababu wanadamu tuna akili nyingi, tuna mambo mengi, na kwa hiyo tunatumia akili zetu kujaribu kurahisisha utekelezaji wa baadhi ya mambo na hasa mambo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa mfano, katika warsha hii tumejikita zaidi kwenye matumizi ya teknolojia za namna hii kwenye sekta ya kilimo, sekta ya miundombinu, sekta ya afya, uchumi wa kidigitali na namna ambavyo kwa kutumia aina hii ya teknolojia tunaweza tukawezesha hata wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati kufanya biashara zao vizuri zaidi na kwa kisasa zaidi. Na kwa hiyo kwa kutumia aina hizi za teknolojia, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tunashiriki kikamilifu katika uchumi wa kidigitali. Na hapa Tanzania nadhani hakuna mtu ambaye sasa anaweza kusema kwamba hajui matumizi na uzuri wa teknolojia katika kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tutakuwepo hapa siku mbili, tuna wadau mbalimbali, wengine wanatoka nje ya nchi ya Tanzania, Afrika Kusini, wengine wametoka Switzerland na sehemu zingine, lakini lengo ni kuona kwamba kwanza tunaboresha uelewa kuhusu maeneo haya, lakini pia tunataka kuongeza idadi ya watu, ikiwa ni pamoja na vijana ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Dodoma, katika kuelewa namna gani hizi teknolojia, kwa Kiingereza inaitwa artificial intelligence, inaweza kusaidia katika kufanya shughuli mbalimbali. Na tunafanya hivi kwa sababu hizi teknolojia zinakuja kwa kasi, na ili ziweze kuwa na faida chanya ni lazima tuelewe kuzitumia. Sisi tusipozitumia, sisi tusipozielewa, watakuja wengine watatumia teknolojia hizo kwa ajili ya kutudanganya na kuturubuni. Sasa hatutakiwi kurubuniwa. Chuo Kikuu cha Dodoma kina ndaki kubwa ambayo inashughulikia mambo ya tehama, na tunadhani na lengo letu ni kwamba hii ndaki na chuo hiki kitakuwa ni kitovu mahali ambapo Watanzania wote mahali popote walipo wanaweza wakaja wakasoma wakaelewa na wakatumia aina hii ya teknolojia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote Chuo Kikuu cha Dodoma na hasa kwenye hii ndaki ambayo tunafundisha tehama. Tuna aina nyingi sana ya teknolojia na tunafundisha vijana wengi sana ambao ni wazuri, ili waje waungane kujifunza pamoja na sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa inawasaidia Watanzania, inatusaidia Watanzania kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidigitali, Lakini pia katika maendeleo ya nne ya viwanda, lakini pia kushiriki kikamilifu katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu duniani. Mmenipata?
Tumekupata Mimi naomba niongeze swali moja, Profesa.
Siko clear clear kabisa.
Wataalamu wengi sana, hasa wataalamu wa uchumi, wamekuwa wakilalamika kwamba baadhi ya bunifu zetu mbalimbali zimekuwa zikishindwa kukwama kwa sababu zimekuwa zikishindwa kwenda mbele kwa kasi kubwa kwa sababu ya kukosa mass production. Na mara nyingi kwenye mataifa yaliyoendelea, hata kwenye sekta ya viwanda vilivyoendelea, tumeona wakitumia hii artificial intelligence ama akili bandia kwa ajili ya kufanya mass production ya bunifu mbalimbali ambazo zinatokea. Pengine ni wakati sasa tushuhudie sasa kama nchi kwamba hii hatua tunafikia mahala pa kuipiga na sisi kuanza kufanya mass production kutokana na hii artificial intelligence pamoja na hizi workshop ikiwemo hii ambayo inafanyika hapa. Kwa ushauri wako ni nini hasa ili tuweze kufikia hapa?
Lengo ili kuweza kutumia artificial intelligence kwenye mass production, unatakiwa kuwa na watu ambao wanaifahamu vizuri. Na tunachokifanya hapa ni kuongeza wigo wa Watanzania na hasa vijana wetu ambao wanaweza kutumia artificial intelligence vizuri, na hao ndio nguvu ya viwanda, hao ndio nguvu ya sekta yoyote. Kwa hiyo tunajua kwamba uelewa kuhusu eneo hili sio mkubwa sana. Sasa sisi kama chuo kikuu, wajibu wetu pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba tunapanua uelewa, na ndio sababu wako vijana wengi, wengine wamehitimu, wengine wanaendelea, ili waweze kuielewa hii vizuri. Na wakielewa vizuri, manake ni kwamba hata wakitoka hapa watakwenda kuitumia kwa ajili ya jambo hilo. Kama umekuwa ukifuatilia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan juzi tarehe 8 alipokuwa Mbeya akifunga maonyesho ya nane nane, alizungumza habari ya mpango wa serikali wa kuwagawia maeneo vijana kwa ajili ya uzalishaji wa mazao, na serikali itawasaidia kwa namna mbalimbali. Unapozungumza habari ya mass production, unazungumza makundi kama hayo, na ndiyo makundi ambayo tunayalenga. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kadri watu wengi wanavyoelewa eneo hili ndivyo ambavyo watu wengi pia wataitumia. Kwa hiyo sisi kama nchi, na nafikiri utakubaliana na mimi kwamba nchi inakwenda kwa kasi kubwa. Sasa kwenye kasi hii ni lazima tuelewe wenzetu wanatumia nini, na sisi tutumie vitu ambavyo wameshavitumia na vikaleta matunda mazuri kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo imani yangu ndiko tunakokwenda, lakini ni vizuri tukaenda huku tukijua, manake tusipojua tunaweza tukadanganya.
Naye msimamizi wa mafunzo hayo ambayo ni sehemu ya mradi wa utafiti wa teknolojia ya akili bandia, Dr. Ali Nyamawe, akawa na haya ya kueleza.
Kwa jina naitwa Dr. Ali Nyamawe, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ndio kiongozi wa mradi wa kuanzisha maabara ya umaizi bandia katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na mradi huu ni ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na Taasisi ya Teknolojia na Sayansi ya Nelson Mandela Arusha. Kimsingi ni kwamba huu mradi ulianza tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu, na leo hii tupo kwenye warsha ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa huu mradi. Kwa hiyo mradi ulikuwa na malengo makubwa kadhaa, lakini miongoni mwa malengo yake ilikuwa ni kuangalia namna ambavyo tunaweza tukasaidia ufanyaji wa utafiti na pia ubunifu, kuendeleza ubunifu haswa katika nyanja hii ya artificial intelligence ama umaizi bandia. Na maeneo makuu ambayo tulikuwa tunajikita kama mradi ni maeneo ya afya, kilimo, miundombinu ya tehama pamoja na uchumi wa kidijitali. Haya ndio maeneo makuu ambayo tulikuwa tumejikita. Lakini kwa muktadha wa leo ambao tupo kwenye warsha hii, lengo la warsha hii ni kuleta pamoja wadau mbalimbali katika ule mnyororo wa masuala ya artificial intelligence ama umaizi bandia. Kwa hapa leo tuna wanataaluma, tuna wabunifu, tuna watafiti, tuna watu kutoka taasisi za kiserikali pamoja na taasisi ambazo si za kiserikali, taasisi binafsi. Kwa lengo ni kukaa pamoja na kujadili mambo muhimu ambayo kwa namna gani yanaweza yakachangia ile kuweza teknolojia hii ya umaizi bandia kuweza kushika kasi katika nchi yetu na kuleta tija kama ambavyo imeonekana katika maeneo mengine ya dunia.
Sasa tunaelekea kumaliza mwaka, pengine kuna maeneo ambayo tayari mmeshagusa na pengine kuna matokeo ambayo tayari mmeshaleta kwenye jamii.
Yeah. Sasa hivi tunatarajia mradi huu tangu tuuanze mwezi wa 9 mwaka jana 2021 na mwezi huu wa 8 ambao tunaingia mwishoni tutakuwa tunakamilisha mwaka. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tumeshafanya kama mradi. Ya kwanza tulisema kwanza mradi unajikita katika kuendeleza ujuzi ama kujenga ujuzi kwa vijana. Kwa tumeshafanya mafunzo ya muda mfupi. Hiyo ni sehemu ambayo kubwa ambayo tumekwisha ifanya ya kuwapa watu ujuzi juu ya masuala haya ya teknolojia ambazo zinahusiana na mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini pia kingine ambacho tumefanya, tumetoa udhamini kwa wanafunzi watano ambao wanne wanachukua masters na mmoja anachukua PhD. Kwa tumetoa ufadhili huu kwa ajili ya kuwawezesha katika kufanya tafiti katika maeneo yao. Lakini pia tumefanya mambo mengine kadhaa ambayo mengine ilikuwa tayari tumeshaingia kwenye utaratibu wa kuanza kutengeneza tunasema AI solutions ama vitu ambavyo vitaenda kusaidia au kutatua matatizo yaliyopo kwenye jamii. Na kwa sasa hivi tumekuwa tukishirikiana na wadau kutoka nyanja tofauti tofauti, kama ni kilimo, kama ni afya, na tumeshaweza sasa kujua mahitaji halisi ambayo yapo kule kwenye hizo nyanja ni yapi, ili sisi sasa kama lab au kama maabara tuanze kutengeneza hizo solution. Kwa hivi ni vitu ambavyo kimsingi vikubwa tumekwisha vifanya, lakini bado kuna vingine tunaendelea kuvifanya.
Wito wako sasa kwa Watanzania, watu mbalimbali, watu ambao wanakuwa na ile nia ya kujifunza.
Wito wangu ni kwamba ili tuweze kupata mafanikio kwa ukamilifu ya teknolojia hizi zinazochipukia tunaweza tukasema, ni lazima kwanza watu wawe na utayari wa kujifunza, kwa sababu tunaona moja changamoto ni kuwa na upungufu wa wataalamu katika maeneo haya. Ndio maana tumekuwa tukiendesha hizi mafunzo ya muda mfupi na pia tumekuwa tukifanya warsha kama hizi. Kwa moja ilikuwa ni kujenga uwezo, lakini pia tumekuwa tukitoa mashindano tofauti tofauti ya bunifu. Kwa tunaita watu waje waitikie ili tuweze kupata solution kutoka kwenye mashindano hayo. Lakini pia wito wangu mwingine ni taasisi pia za kiserikali na taasisi binafsi kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawekeza katika hii teknolojia, kwa sababu bila kuwekeza hatuwezi sana kupiga hatua kubwa, au tutapiga hatua lakini kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kingine ni kuweza kuwekeza, lakini pia kwa upande wa serikali pia ni kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawa tuna sera ambazo zinaweza ama zinarahisisha kuibuka zaidi na kuchipua kwa hii teknolojia hapa nchini.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.